Vyuo vya Kadri Kaunti ya Samburu wamenufaika na ufadhili wa elimu kutoka kwa hazina ya NGAAF. Wakizungumza baada ya kupokea ufadhili huo, mwakilishi wa wanawake amedokeza kuwa wizi wa mifugo umepelekea wanafunzi wengi kukosa karo huku wengi wakifukuzwa shuleni.
So mimi nashukuru sana kwa sababu tumeweza kusaidia wanafunzi ambaye ni wengi sana, wao walikuwa nyumbani walifukuzwa kwa ajili ya fees. Tunajua Samburu County ni kati ya zile county ambaye zimeathirika sana na mambo ya insecurity, wazazi walipoteza mali. Pia kabla ya mvua tulipata jilali ambaye ni mkali sana, wazazi walipoteza mali yao.
Wanafunzi wapatao 500 kutoka kaunti ya Samburu sasa watarejea shuleni baada ya masomo yao kusitishwa kwa muda kufuatia ukosefu wa karo.
County government, kwa sababu najua pia county government yetu iko na allocation ya 100 million ya bursary, tuweze kuangalia wanafunzi wale wanatoka familia maskini, wale ambao wanaweza kukosa kujoin shule kwa ajili ya ukosefu wa karo.
Wanafunzi hao kwa bashasha wamepongeza ufadhili wa mwakilishi wa wanawake kauntini humo Pauline Lenguris ambaye ametoa ufadhili wa kima cha shilingi milioni 2.2 kwa wanafunzi hao. Wanafunzi 260 na wanafunzi 100 ni baadhi ya wanafunzi walionufaika na ufadhili huu.
Tumekuja bursary launching ya Mama County. Tuna furaha sana, tunashukuru juu ametusaidia sana. Shule yetu tulikuwa jana tumepea leave out ya school fees. Na saizi venye tumekuja tumefurahia, tumepata hiyo bursary itatusaidia.
Ufadhili huu ni kupitia hazina ya serikali kuu ya usawazishaji NGAAF. Akizungumza baada ya shughuli ya kugawa pesa hizo kwa wanafunzi, Matthew Lengewa, mratibu wa hazina hii, ameeleza kuwa walitumia taratibu maalum kutambua wahitaji halisi wa ufadhili huu. Wizi wa mifugo na ukosefu wa usalama zimekuwa vizingiti vikuu vya elimu kaunti ya Samburu.
The criteria that we use in doing our allocation is we do it at the ward level. In the 15, all 15 wards, we have committees who are at the ground level who actually help us in selecting the most vulnerable, because actually we work with affirmative action groups.
Ruga Ival, Look Up TV. Kamati ya